Inshallah tuelekee. Kuna baadhi ya al-adwiya ulama wametuletea baadhi ya dawa hizi. Nisikilizeni hizi dawa, nisikilizeni kweli kweli katika dawa hizi ala rasihim. Dawa ya mwanzo hii, dawa hii ina majina mengi sana. Upande wa Kiarabu ina majina mengi, upande wa Kizungu pia, Kiswahili ndio usiseme. Nitaje majina ya Kiswahili. Kuna mmea, kuna tunda, kuna mti una faida, tunda lake ni dawa, majani yake ni dawa, magome yake ni dawa, mizizi yake usiseme. Alafu mti ulivyokuwa una maajabu huu, ulivyokuwa una ajabu huu mti, utakuta kitu cha mwanzo kabisa, yale magome yake ni dawa, lakini dawa yake inatofautiana na mizizi yake. Mti huu unaitwa mlemela. Mti huu unaitwa mlemela. Mti huu unaitwa mlemela au jina maarufu unaitwa mwegea. Huu mwegea una miujiza mingi kabisa. Hapa tunauchanganya, mfano mwegea tunauweka. Mwegea ukiwa wa magome unakuwa, mwegea ukiwa wa magome unakuwa rangi ya njano, lakini ukiwa mwegea rangi ya udongo ndo unakuwa wa mizizi. Huu mwegea ni tunda ambalo Mwenyezi Mungu kalibariki sana, ni tiba ya mambo mengi jamani. Hata ukienda pale Kariakoo mwegea upo, lakini mpaka ujue, lazima ujue lile tunda lake mwegea, na lazima ujue huu ni wa magome na huu ni wa mizizi. Wa mizizi unakuwa kana kwamba rangi ya udongo. Huu mwegea huu, ndugu yangu Muislamu na usoko wa Muislamu, alhasili mtazamaji, kwanza kabisa mwegea hurefusha maumbile na kunenepesha saizi kwa kina baba automatically. Yani mwegea miongoni mwa shughuli zake, basi watu hawajui hilo, lakini pia wale watu, nitumie maneno ya kileo, wanaita kibamia. Haya si maneno mazuri, lakini mara nyingine mtu maumbile yake anashindwa mpaka na mtoto wake wa kumzaa. Tena mtoto mwenyewe yupo darasa la kwanza, akitizama, ukishanishinda huyu. Haya ni matatizo makubwa, na ngiri ndo zinasababisha, na masturbation watu walikopitia huko katika ma scholarship, maboarding huko. Kwa hiyo pia mwegea unasaidia, lakini namna ya kusaidia leo nimeitaja fadhila yake, sielezi kwa sababu leo naeleza kwa ajili ya alsas. Namna unavyosaidia, wallahi si kwamba nakufichia ilmu ndugu yangu, nitarejea tena hapa, isipokuwa nitakueleza kwa njia nyingine. Usije ukaja kukimbilia tu sijui magome na nendepesha saizi afu baadaye ukawa hujaona unasema mbona niko vile vile, shekhe atakuwa kanidanganya. La, nitakuwa sijakudanganya, isipokuwa umefanya haraka, bado sijaeleza unautumiaje. Billahi alaikum. Pia mwegea ni dawa mbali ya kuimixi na dawa zingine. Gesi ya sampuli yoyote, iwe ya chango, gesi iwe ya ngiri, iwe ya ulcers, inakata gesi kwa haraka kuliko maelezo. Yani hii dawa ajibu sana, si haulali, ndani ya masaa 3 ukiitumia hiyo gesi iliyokuwa inakutesa, sorry, madakika kadhaa, sio masaa 3, masaa ni mengi, madakika kadhaa, hata lisaa haliishi, unajikuta uko safi kweli kweli, na ile kucheua kunaondoka. Lakini pia yule mtu ambaye tunamtafutia miukwaju minini, mwenye shida, basi unakuta mara nyingi sana akitumia mwegea, yule mtu ambaye afya yake ni dhoofu, amedhoofishwa labda na ukimwi au na vitu vingine vyovyote, pia akitumia tunda la mwegea basi huwa ananawirika mwegea. Lakini pia maradhi ya ukurutu na magonjwa ya ngozi na allergy zote, jamani, mapumnye, magonjwa ya ngozi yote na allergy zote, mwegea ni kiboko kweli kweli, masha Allah. Lakini mwegea watu hawakuujua, lakini si kwa njia hii, ila kwa njia nyingine ukiutumia vile vidonda ambavyo havikauki, basi kuna design ya kuutumia ule unga wake, ukiweka pia inakausha vidonda. Sembuse vidonda vya tumbo, maana ni kuta za utumbo mpana Zimebabuka, zimechunika, ndo maana ya ulcers. Yani ukisikia mtu ana ulcers, lugha fupi ni kensa ya utumbo. Ulcers ni hatari, inaua mtu mara moja, anakosa maji mara moja. Na ili ujijue una ulcers, maana tumbo likikiuma, sio kila tumbo tu ni ulcers. Ili ujue una ulcers, test, unachukua kijiko kimoja cha juisi ya limao, yani ile limao ukilikamua kijiko kimoja, ukilala usiku ukinywa, ukiona tumbo limekata maumivu, we huna ulcers, maradhi mengine. Lakini ukinywa ukiona pengine ndo imezidi na halijaacha, huyo ni mgeni wa madonda ya tumbo. Na hayo madonda yanaweza kusababisha usisikie vizuri, yanaweza kusababisha kizunguzungu, ukadondoka anytime. Watu wasema kashadondoshwa na mapepo. Mara nyingine hao majini nao tunawaonea sasa. Majini mara nyingine wanasingiziwa, unakuta hakuna. Lakini pia mwegea ni dawa ya vidonda vinaitwa donda ndugu. Yaani vile vidonda visivyopona, donda ndugu pia mwegea huwa inatibu. Lakini pia mwegea kwa watoto ni nzuri sana, hutibu minyoo kwa watoto. Watoto wenye minyoo pia inawatibu. Lakini mwegea ina miujiza mwanamke kutoa maji na kueneza joto na kumwongezea hamu ya tendo. Wanawake wengi hivi sasa, unajua sehemu hizo sizitaji, mwenyewe ashajua, ni makosa kuosha na sabuni za chemical, kwa sababu kule kuna baadhi ya bakteria wanaishi kule, kazi yao wale. Unajua Mwenyezi Mungu alivyojalia binadamu ana mishipa mingi takriban 360. Sawa, 160, sorry. Katika mishipa kwa mwanamke kuna mishipa hii mikubwa miwili, kharaja min thadiyaiha, imetoka katika chuchu zake mbili au kifua chake. Hii ni mikubwa, inapeleka habari mpaka kule. Ndio maana mtu akiandaliwa katika kile kifua chake tunafunika, sema likulli shay'in muqaddima, kila kitu kina preface. Preface ikianza pale, ile mishipa inatoa maji kule, alafu inasababisha kupatikana haja ya maji kule. Ni muhimu sana, inamsababishia appetite na kutokupata maumivu ikiungana na wale bakteria. Sasa mwanamke unamkuta kesha nao na hizi sabuni za kileo zenye chemical, kila akinawa akijitahirisha wanakufa wale wadudu. Mwisho wa kifa huyu mwanamke anakuwa tena hana hamu ya jimai. Kuna baadhi ya wanawake anasema, mimi hata mwaka. Hata mwaka maana yake nini? Usione kwamba haina haja, iko haja. So mwanamke akiwa hana feeling, hana hisia, hawezi hata kumuuliza mume wake za kazi au kumtumia message, umeshindaje? Na hili nalo linaweza ongeza mapenzi. Kwa hiyo asili ya mapenzi sio kwamba watu wametumwa kaishi na yule, lazima hisia ipatikane pande zote mbili. Na kikawaida mwanamke ana hisia zaidi. Kwa hiyo pia tunda hili la mwegea linamzidishia mama kutengeneza hamu. Ndio maana Mtume asema almau tahur, maji ni masafi, wanawake wajioshe na maji, wasijioshe na vitu vingine vya ajabu sana. Ila miski wameruhusiwa kwa sababu miski ni tiba. Kwa hiyo pia vivyo hivyo tunda hili linasababisha kuleta maji, kwa sababu pia mwanamke kupata ukavu sana, hilo ni tatizo, na huruhusiwi kupata ukavu labda alotahiriwa. Kuna baadhi ya wanawake wamepata khitana ala nisa, lugha fupi wanasema kwa bahati mbaya walikeketwa, tena ule ukeketaji wa kinyama ule ulikuwepo wa kisuna enzi hizo, siku hizi tena hakuna. Lakini nchi kama Masri nishawahi kukutana na watu mbalimbali wasema walikuwa wakilifanya hilo jambo. Sasa leo hatujui hata ile sheria yake, ndio maana limekatazwa na linaleta madhara. Sasa mtu pia unamkuta ametahiriwa bado anapata maji kidogo akiandaliwa. Je, wewe ambaye hukufanyiwa hicho kitendo kabisa, mbona unakuwa hivi? Hatimaye unapata maumivu na unakataa na jambo hilo, ugomvi unatoka, talaka haziko mbali, unatimuliwa kwenu, unashindwa kulea watoto wako, nyumba yako anaingia mwingine kwa sababu una hamu. Chanzo eti na maji ni mahaba, sio kila kitu jini mahaba. Na hizi afya hizi, na hizi afya hizi, hakuna kitu kidogo, elimu juu ya kila kitu. Ndio maana Mtume ndubi ya Biqra, mwanzo wa utume wake, statement iliyokuja au ibara ambia soma Muhammad, kwa sababu alilmu mali, elimu ni mali juu ya kila kitu. Hata kuishi na mume tu na mke tu ni elimu. Lakini mwegea huongeza uume kama tulivyokwisha kusema. Lakini maajabu, sije mkasema shekhe naye ana dawa hizi. Yani mwegea kitaalamu, hata kuna baadhi ya magazeti sina haja ya kuyataja, lakini nikitakiwa iyataje naweza kutaja.
Ni kipindi cha nyuma yashawahi kuuelezea huu mmea mwegea, sawa eh? Lakini pia hunenepesha pia hali ya makalio. Hii dawa ninaokupa usije ukaogopa mwanaume, asal alamin na vidonda vya tumbo. Sasa nikitumia afu nikanenepa makalio itakuwaje sasa Sheikh? Ina njia zake ukiutumia, sio hii njia ninayokuambia, hautonenepa ndugu yangu Muislamu. Mwanaume hapendezi kuwa hivyo sana, mwanamke ni mwanamke na mwanaume ni mwanaume. Taib. Kwa hiyo hunenepesha pia hiyo hali, tutakuja kuelezea. Mara nyingine wanaume wanapenda baadhi ya shepu za kina mama, pia sitokuwa bakhili, nitakuja kuwafunulia dondoo hizo inshallah, utumie mmea huu. Lakini majeraha vidonda kama nilivyosema, inatibu sasa vidonda vya tumbo, inatibu kaswende na kisonono, maradhi hayo ya zinaa, inatibu kama nilivyokwisha kusema, pia inatibu chunusi usoni, mwilini, pia bakteria hata wale wa kuambukizwa pia inawafukuza. Lakini pia inaongeza ukubwa wa matiti kwa kina mama, sawa, yale ambayo yalosinyaa. Yani wataalamu wanasema mmea wa mwegea, yule mwanamama ambaye titi lake limekuwa kama kanda mbili, basi vile vile inalirejesha. Usione kwamba sio jambo zuri, ni jambo muhimu tu, si ndio hizo imani tu kwamba watu wanavumilia tu, lakini takiwa zawadi hizo daiman wa abada zisimame, inapendeza sana. Sio kwamba kila alozaa lazima zitalala. Mara nyingine Mwenyezi Mungu anamkirimu mtu, unamkuta hali yake inabakia vile vile. Ukurutu inatibu, sawa, majipu inatibu, maumivu sawa, ya mgongo, magoti, meno na kukosa choo, na hiyo bawasiri kama nilivyokwisha kusema. Huu mmea wa mwegea. Alafu baada ya hapo hii dawa yetu wacha tu nisichanganye sana, alafu nitakueleza jumla jamala. Kuna mmea mwingine hapa. Huu mmea mwingine ni mmea unaitwa alkasus. Alkasusi jamani, hii lazima uijue rangi yake. Kuna baadhi ya mimea ukienda unasema kuna ankasusi na alkasusi. Mimi nasema alkasusi. Hii alkasusi ukiwa nchi za Arabuni utaipata kweli alkasusi. Ukipewa alkasusi iliyokuwa feki, ukiitumia unakuta watu wengi wanadondoshwa na pressure mpaka anapata stroke. Joto linapanda juu vibaya sana. Kwa hiyo pia vile vile lazima ujue ule mmea wenyewe wa alkasusi. Alkasusi ina faida nyingi, inachangamsha mwili, sawa. Lakini mishipa mwilini huwa inakomazwa kiasi sawa, inapunguza mafuta, sawa. Nguvu za kiume pia inasaidia kwa kiwango kikubwa. Lakini pia vile vile na haya madonda ya tumbo, kuna baadhi ya bakteria pia wanauawa, nitawataja baadaye. Niende kwa haraka katika hizi dawa hizi, alafu nikuoneshe kitu. Katika hii dawa ninayoielezea, kwa hiyo tumeona hapo kuna tunda hilo au mizizi hiyo ya mwegea, lakini kuna alkasusi na kuna dawa muhimu sana. Hii dawa ni hina. Hii hina mbali ya ule urembo wake, pia watu hawajui kwamba ni dawa. Kwa sababu hina huwa inatoa sumu za sampuli zote. Hina inatoa sumu za sampuli zote, lakini pia husafisha figo na pia huondosha UTI pamoja na hiyo ulcers. Kuna vimelea vya vidonda vya tumbo, unakuta kama helicobacteria zote zinauawa sana na hii hina. Na hiyo bawasiri, yani bawasiri ukitaka irudi, hata nyama imeining'inia, hata ni ya muda mrefu, basi hii hina hii inaondosha. Lakini pia uvimbe fibroid sehemu ya kizazi, hata haya masala ya pia idi joto vimbe, basi pia vile vile inaondosha. Lakini maajabu yake hata yale maradhi ya ukoma, mtu akitumia muda siku 40 ukoma ule unakuwa unaondoka. Lakini pia sukari, yani yule mtu ambaye kukojoa mara kwa mara pia inazuia. Mtu wa sukari akitumia hina, ile kukojoa mara kwa mara pia inaondosha ile hali. Lakini pumu ya watoto, sawa, yani wale watoto ambao tunasema kuna pumu za kurithi, basi kabla haikuchanganya akitumia hina inaondosha. Lakini hina pia inasababisha ulaini sana, ulaini wa ngozi. Hii dawa ni dawa ambayo imefanya vizuri, ni dawa ambayo ndani yake kwa kweli inachanganywa na vitu kadhaa vifuatavyo. Nikutajie tu kwa kirama. Kitu cha mwanzo ni mwegea. Huu mwegea Wenyewe utakiwa uwe zaidi ya kilo 5-6 katika kuitengeneza hiyo dawa. Kwa hiyo inawekwa kwanza mwegea, kitu cha pili alkasusi, kitu cha tatu hina, kitu cha nne tangawizi na kitu cha tano mdalasini. Naomba leo tangawizi na mdalasini nisizifafanue sana, kwa sababu nikifafanua sana tutachukua muda. Hizi dawa ndio hizi hapa ndugu yangu Muislamu. Na mara nyingi mimi huwa naambiwa video zinakuwa ndefu, sasa sitaki kuchanganya, lakini inshallah nitakutajia viwango hata kama ni kaseti inayokuja, kwa sababu ukichukua tu hovyo ukichanganya hapa bado hujaelewa ni mizizi, alafu hapo hapo hujaelewa ni magome. Lazima tuchambue mti mmoja baada ya mwingine. Alhasiri kuifupilizisha hii kaseti, inshallah itakuja ingine. Ni hivi, hii dawa baada ya kuitengeza ikakamilika dawa asili ambayo inaitwa Amradh Batnia, tukaiweka kama hapa. Imechanganywa dawa zote hizi tano, imechanganywa mwegea, narudia tena, imechanganywa alkasusi, imechanganywa hina, imechanganywa mdalasini, imechanganywa zanjabil. Na hizi zote katika athar, katika hadithi unazikuta. Ni mimea ambayo tumebarikiwa hata sisi kwetu hapa nchini Tanzania, hasa Morogoro, tunda hili la mwegea tunalipata sana. Kama mimi binafsi huwa naagiza hasa, naletewa nao kutoka huko Mbagala Kariakoo huko, lakini ukimtuma kijana mara anapewa ule ambao sio wenyewe. Ukitengeneza ule ambao sio wenyewe basi umefeli. Wale ndugu zangu wengi wale ambao wanasema da shekhe, ile dawa ni kiboko, kwa sababu inaongeza nguvu za kiume, inaongeza hamu kwa kina mama, inaponyesha maradhi mengi. Yani hata mtu akiwa ana allergy, akila nyama anavimba, yani we mpe hii Amradh Batnia. Hapa tumeiandika tunasema vidonda vya tumbo aina zote, gastric, peptic, colon, hutibu maumivu makali ya tumbo, hutoa gesi na kupunguza na hupunguza kucheua sana, hutoa vimelea vya tumbo, ile helicobacter tuloisema. Pia huzuia kuharisha na kutapika damu, na mtu akianza kuharisha damu na kutapika, hii imefika mbali zaidi. Lakini hupunguza maumivu makali ya tumbo. Kwa hiyo hata tumbo la kuvimbilwa, maana vidonda vya tumbo vinasababisha mtu kidogo tu anavimbilwa, hasa akila vile vyakula vyeupe hivi kama wali, kidogo tu ashaharibikiwa. Asiguse biriani ndo kabisa, yani ana tabu kweli mtu wa ulcers. Lakini narudia tena, au ni siri naitoa, bawasiri nyingi zinatokamana na ulcers. Sasa kama una dalili za ulcers, zinaanza kuleta zile dalili za bawasiri, ukiitumia hii peke yake, basi inshallah kheri itakusaidia, hiyo bawasiri yenyewe itakoma, haitoendelea. Lakini kama ishafumua bawasiri, ima ile bawasiri ilikuja kwa njia ya vidonda vya tumbo au kwa njia ya uzazi, lakini alimradi ishafumuka na unaendelea kupata choo kigumu, basi kuna dawa tukaiandaa kwa ajili ya bawasiri. Hii dawa hii imewekwa hiyo hina ndani kwa wingi, imewekwa halilinji kwa wingi na baadhi ya dawa kadhaa kadhaa kama sanamaki kwa sababu ya kutengeneza choo. Na hizi dawa zilizowekwa ndani yake, yani unakuta zinakuja kuunga, hii inatibu kwa ndani, unakuta zinakuja kuunga ile mishipa iliyokatika ya bawasiri. Yani vidonda vya tumbo kuna dawa nyingi sana mashallah zinasaidia. Mfano, ukijaliwa kupata firigisi ya kuku wa kienyeji, ile firigisi lile ganda lake la ndani ukalichuna, halafu ukalianika juani, ukilisaga, hii dawa habari yake nzito kwa vidonda vya tumbo vile vile. Basi ile ni kali kweli kweli, lakini firigisi kuku wenyewe tunaokula kuku tahira wengi ndio wamejaa. Kila kuku amepigwa sindano, kula kuku wa madawa. Ukimpata yule mwenyewe anayekula viroboto na majani, yule kuku fresh yule, basi ile firigisi yake ni dawa vidonda vya tumbo vya aina yoyote kwa haraka. Lakini badala yake mashallah, kitu kinachopatikana kwa wingi ni hili tunda la mwegea. Namna ni formula uchanganyaji. Ukichanganya ovyo ovyo haiwi dawa, unakuwa umebugia mambo tu. Sasa ikiwa mtu amepata kesi zile za bawasiri isha katika ndani, ninavyosema hivi watu wengi hawasemi, lakini wengi imewapata. Unamkuta mtu hawezi kukaa muda mrefu, anapata maumivu, atokwa na damu. Kuna baadhi mpaka kina baba anavaa nepi, pampers anavaa, sababu damu inamtoka kweli kweli, bawasiri. Kuna baadhi ya watu hata alikwe kwa shughuli atafanya yote, lakini yeye hali akila kwa siku kiislesi kimoja tu maradhi yanatesa, kwa sababu anaogopa kwenda chooni. Unamkuta anakonda, bawasiri inawasumbua. Haya ni maradhi yamewasumbua sana watu hawa, na maskini hajui anaendelea kula hovyo vyakula. Hapa nishaeleza vyakula. Kwa hiyo mtu kama ushaathirika na bawasiri imebomoka, Tumia hizi dawa hizi. Hii ulcers kwanza iondoke, alafu baada hapo haitotengeneza gesi. Tumia na hii hapa dawa ya El Bawasir. Sasa hii bawasiri ikishatibu hivyo, kama ile mishipa imeshatoka, ile kurudisha nyama ndani inakuwa pamoja na mafuta yake haya. Hii yote tunaita mashakir bawasiri pamoja na hii. Haya mafuta ni mazuri, huwa mashallah, kama kuna vijipu, kama kuna ile nyama ukipaka unakuta inanywea biidhnillahil karim, mara utarudi ukiwa katika hali ya uswahihi kabisa. Lakini nikaleta sambamba na hili kwa sababu haya maradhi ya vidonda vya tumbo yanachanganya, mara inaonekana mtu kama moyo, pia tukamtengenezea dawa. Hii dawa wacheni nikuambieni mkaitengeneze inshallah. Hii dawa nitakuelezeni muitengeneze, ni nzuri sana, na nitakutajieni tu material yake. Hivi vidonda vya tumbo naona sikuitaja, lakini hata hii ni dawa kubwa. Hii dawa hii mashallah ni maradhi magumu mabaya, inasaidia ile mioyo yenye matundu, presha ile ya kupanda sana ile mpaka inaleta sakta dimaghia, lakini pia moyo wenye maumivu, alama ya maumivu ya moyo, moyo ukitanuka, kuchoka, kutembea, lakini mbali ya hivyo mtu kukohoa kikohozi kikavu pia ni katika alama hizo. Sasa naomba nikuelezee hii dawa hii, mtaenda kuichukua, nami nishachoka siwezi kuelezea. Dawa nzuri sana ya moyo hii. Hii dawa kabla sijakupa taarifu yake niseme maneno mawili. Yuko mzee mmoja mashallah, pamoja ameshakusha kufariki, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Alishawahi kutumia dawa nyingi sana za moyo, aliumia kweli kweli. Basi siku hiyo nikaja kumpa ikopo, na kipindi hicho ilikuwa naiweka fupi tu, nilimpa fupi. Yule bwana alisifu hii dawa na alipona kabisa lile tatizo lake. Na watu wengi sana hii dawa wameishukuria kabisa na kuacha dawa zingine. Kwa nini nisiwaambie watu ambao wanaweza kuingia sokoni wakaenda kununua na mimi nikapata hizo thawabu zao? Hakuna chengine isipokuwa ni thawabu. Lakini kumbukeni ya kwamba si kwamba naharamisha msiende sehemu zingine zenye matibabu ya kiujuzi zaidi ya moyo, muende. Lakini pia na kushaurini pia na dawa za asili msiwache, kwa sababu dawa ya asili inshallah kheri iwe haijakutibu haiachi athari yoyote mwilini. Sababu ziko mfumo wa chakula. Hii dawa ya moyo nisikilize vizuri, napita kwa haraka. Inachanganywa vitu vinne. Inachanganywa vitu vinne na nitakutajia namna yake. Sio kasema Sheikh naona kafunika funika, hapana. Dawa ya moyo mchaichai, mwegea, silikwambia mwegea ni kifaa kweli kweli, haba sauda na kitunguu swaumu. Nikupe kidogo faida kwa ufupi ili upate yakini yake ndugu yangu mtizamaji. Katika dawa hii, hivi vitu ambavyo nakuambia uchukue, sikiliza faida yake. Hii mchaichai kwanza hupunguza joto, lakini pia madhara ya chakula kichafu. Mtu akiwa amekula chakula kichafu, mchaichai ile unaichukua majani yake afu unaisaga ile itakiwa ya unga. Mtu akila chakula kichafu inaondosha, inasaidia. Hutibu kichwa na misuli mpaka mtu asipate ile kupooza ile na kupasuka misuli, basi huwa mchaichai inasaidia kwa kiasi kikubwa sana, watu hawajajua tu. Lakini pia ni kinga ya saratani zote mchaichai. Lakini pia ni mmeng'enyo wa chakula inasaidia, lakini hufunga na kuendesha. Yani pia mchaichai mtu anaendesha ovyo pia inamsaidia. Kitu cha pili ambacho nitataja kwa haraka, kitunguu swaumu, nataka ile ya unga. Hii hutibu amweba na minyoo na bakteria. Amweba ni mtu anapata choo sasa kama majani ya wanyama, kama akija sagika vizuri pia vile vile. Lakini pia huzuia kuharisha damu pia hiyo kitunguu swaumu. Huondoa mabaka pia, mtu mwenye mabaka mabaka pia inaondoa. Maumivu ya kichwa pia, mtu mwenye tatizo la moyo kichwa mara kwa mara, yani pressure ikimshuka au ikipanda unakuta kichwa kinamuuma sana, na huondosha kizunguzungu. Ama mimea mingine iliyobakia nishawahi kuielezea, kuna mwegea ndani yake na hii haba sauda hii nishawahi kuielezea. Nikwambie tu kitu kimoja, chukua kama kiasi kilo nzima ya mwegea. Ukishachukua kilo hiyo, halafu chukua wastani wa robo ya haba sauda, lakini pia vile vile papo hapo chukua mchaichai wastani wa nusu hivi, halafu na kitunguu saumu robo, kwa sababu ukizidisha inakuwa ina tabia ya kuganda. Ukiweza kuyafanya hayo, basi dawa utanishukuru ndugu yangu Muislamu. Kama huwezi, Basi naweza nikakupatia ukazitumia hizi inshallah. Yani mbali ya kukuelezeni hizi dawa, hata nisingetoa somo lake, hata ningekuuzieni, hata ingekuwa kwa gharama, pia nimetoa sadaka. So khairun nas manfaahum, mbora wa watu ni yule ambaye ana manufaa wa watu. Ni vigumu sana mtu kuelezea material ya kile kitu ambacho pengine anakitarajia na kukitegemea, lakini naeleza, najua fadhila zake. Kwa hiyo nasema hata nisingeeleza kubabadua hivi, mngekuja mkanunua pia mngepata thawabu. Kwa sababu huu ni ujuzi, nina uwezo wa kuukalia nikafanya kazi zingine, watu wakaendelea kuumwa tu. Wajua nyumba haiwezi kujengwa kwa fito moja. Huyu ashike turubai, huyu agonge msumari, ndio nyumba inaisha. Kwa hiyo na mwili hivyo hivyo utatengenezwa na daktari wa kizungu, daktari wa kisuna, daktari namna kama hiyo. Kwa hiyo lazima tueleze vitu kama hivi, na hii yote ni fadhila ya kidini ya Kiislamu. Kwa sababu watu wanakaa, hizi ilmu hizi ndo tunatoa. Yaani hapa ndo tunanukuu kwenye vitabu afu ndo tunafundishana hivyo. Kwa hiyo leo dunia imekuwa kiganjani, mtu akikaa kwenye simu yake basi apate taalimu, ndo sehemu ya kusoma. Ukisema utafute watu waweke chini waanze, fungua kitabu Rahma tuanze kusoma, mtakesha. Au wasomaji wenyewe wako wapi? Mtu angalau kwa kochi lake amerelax pale anaangalia, na wewe unapata thawabu. Isilaumiwe sana maki kuna baadhi ya watu wasema, mashekhe sasa hivi wote wamekimbilia kwenye social media, majamvini hawako. Huko majamvini wanakuja? Huko majamvini wanakuja? Hawaji. Pengine ukienda msikitini unaenda kutoa nasaha zako, wakiona kamera 2 3 10, sasa msikiti siku hizi umeshakuwa studio. Sasa si bora watolee darasa tu hapa iwafikie huko huko. Haya basi. Hiyo naona itakuwa message sent basi, haina neno. Inshallah, karibuni sana, sisi tupo katika nchi pendwa ya Tanzania. Sheikh lenu ndugu yenu akhukum fillah Uthman ibn Maiko ibn Kupaza. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan ahsanal jaza wa jazani aidan. Mimi katika hali hiyo, ndugu yangu mpenzi mtizamaji, ni muhimu sana nikupe unwani zangu, contact zangu inshallah, kwa njia za kisuna na taratibu na miko ya kiserikali. Masha Allah, tunafanya hizi dawa local medicine medications, hizi dawa za kiasili katika taratibu ambazo ni jaiz. Manake dini yetu mashallah, nimefurahi sana, nimefurahi nikifuatilia katika masala ya kitiba, nimekuta kumbe kuna baadhi ya tiba, kwa mfano cupping sunna, hijama. Hizi ni tiba zinaitwa tiba mbadala. Watu hijama ni sunna, ipo ndani ya dini, lakini kitaratibu za nchi hususan kama kwetu itakiwa mtu awe ana vyeti, awe amesomea. Na mimi nikasema kweli serikali yetu ina mkono mrefu, imefanya vizuri sana, kwa sababu hili jambo la tiba hili ni kucheza na damu, na kama hujabobea vizuri waweza ukamuua mtu. Kwa hiyo watu waingie kozi, wasome vitu kama hivyo, wasichukue juu juu. Haya masala ya tiba haya yanahitaji kweli mtu akae, aidhinishwe, awe na vibali. So kuna baadhi ya dawa zingine utakuta dawa moto zile, mtu ana tatizo akigusa likazidi, hasa watu wenye matatizo ya maini, hakuna vitu vya kukurupuka na hakuna kubaniwa, isipokuwa hakuna mambo ya shortcut. Hizi ni elimu zimesomeshwa, zimo vitabuni, si kwamba ni mkono wa fulani. Maana kuna mtu mmoja, Sheikh Uthman zile dawa zake hazinatibu, hata na mimi nimesoma, ina maana hata mwalimu wangu anazijua. Kuna ile tu kujiongeza tu katika fani. Kwa hiyo hizi ni dawa inshallah yeyote atakayesoma anaweza kufahamu. Mimi niliweka darasa mpaka